Kwa majina naitwa Adam Zakaria Kinyekile au kwa jina maarufu naitwa Street Engineer. Mimi ndio mbunifu wa hii helikopta, na ubunifu huu nilianza kwanza, nilikuwa na wazo zaidi ya mwaka, ilikuwa 2013, ambapo nilikuwa na wazo la kutengeneza kitu kama hiki, lakini baadaye kufika 2014 niliweza kutengeneza aina hii ya ndege helikopta. Kama ilipofikia hapa, hatua ya hii helikopta ilipofikia sasa hivi ni kwamba ina uwezo tu wa kuruka ila haina uwezo wa kushuka. Kwa hiyo ndio hatua ambayo nilikuwa nimefikia mpaka sasa hivi, lakini kuna taratibu ambazo za sheria za vyombo vya usafiri vya anga kama hivi ambavyo nafikiri mamlaka inavijua. Kwa hiyo mamlaka zilikuja kunitembelea kwenye ofisi yangu na kunipa ushauri na nilipaswa kufuata ushauri huo, kwa hiyo naendelea na taratibu zingine. Mpaka sasa hivi ubunifu wangu huu haujakwama, ila nimesimamishwa tu kwa muda, ambapo taratibu mamlaka ziliniambia zitanipa mwongozo, lakini sasa hivi zilinishauri niwe nafanya vitu vingine ambavyo ni vyepesi ambavyo vinaweza kusaidia jamii. Kwa hiyo sasa hivi natengeneza mashine mbalimbali, mashine za kilimo, mashine za umwagiliaji, mashine za kuchakata mazao, natengeneza guta, haya maguta badala ya kuagiza kutoka China, sasa hivi guta natengeneza mwenyewe hapa hapa, na serikali imenipa kibali cha kuanza kutengeneza maguta, yapo hapa natengeneza. Kwa hiyo nafanya kazi mbalimbali, mashine za tofali, aina mbalimbali za mashine natengeneza sasa hivi kwenye workshop yangu. Kiukweli ndoto zangu bado hazijakufa. Ndoto zangu bado zipo, na kama mamlaka zingekuwa zinajua, kiukweli hata usiku mimi toka nimesimamishwa kutengeneza hii helikopta mpaka sasa hivi sijawahi kupata usingizi, silali. Kila siku nakuwa naota. Na pamoja na hayo mamlaka kunizuia kutengeneza chombo hiki, lakini bado na lazima tu mamlaka zinisaidie ili ndoto zangu ziweze kutimia. Mimi ombi langu sasa hivi, na kwanza nashukuru serikali sasa hivi imekuwa iko karibu sana sisi wabunifu, na kabla hata sijaendelea ku ndoto zangu za hii helikopta, naweza kushukuru pia serikali sana kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Wao wamekuwa ni walezi wangu. Changamoto yote ambayo nikiipata nikiipeleka kwao na natimiziwa kwa wakati. Kwa mfano, niliomba kwenye workshop yangu vitendea kazi, serikali imenipatia vitendea kazi kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, imeweza kunisupport vifaa vya karibia milioni 99. Kwa hiyo na mashine za kisasa sasa hivi workshop kwangu, napokea wabunifu wenzangu, kwa nawasaidia wabunifu wenzangu kutoka mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, wakiwa na bunifu zao wanaweza kuzileta kwenye workshop yangu hapa. Mimi nikaangalia ile bunifu, kwa sababu tayari nimeshapewa mwanga kwamba wabunifu tujaribu kufanya bunifu ambazo zinaweza kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo mbunifu akija na wazo lake hapa au teknolojia yake, mashine ziko hapa, ziko huru, anaweza kuzitumia akafanya bunifu wake vizuri pasipokuwa na tatizo lolote au kusumbuliwa na mtu yeyote, ili mradi tu bunifu yake iwe ni ya kutatua changamoto za jamii. Ombi langu kwa serikali, kwa mamlaka ambazo zinahusika, nashukuru pia mamlaka kweli zilini inspire nasema, au sio zilinitembeza au zilinifanyaje. Nilikwenda kutembea kwenye mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya helikopta, kwa mfano Air Wing jeshini, nilikwenda Arusha Tech, nilikwenda Nyumbu pia, nikakutana na wataalamu na watu wanaocheza na vitu kama hivi. Kwa hiyo ombi langu, kwa sababu wataalamu wapo, mimi ni mbunifu. Mimi sio mtaalamu wa hivi vitu, mimi ni mbunifu. Naweza, ambacho mimi nakifanya ni kuumiza akili yangu kujua kwamba nikifanya hiki kitatokea hiki. Ndio jukumu langu kubwa. Kwa hiyo najua kwa sababu kuna wataalamu wapo, wazoefu wapo. Ombi langu kwa serikali, wataalamu wapo, walete mawazo yao ili tuweze kufanikisha hivi vitu, kwa sababu hivi vitu wanavyotengeneza huko Ulaya ni watu kama sisi. Tunaweza na sisi pia tukiamua kuweka nia, tunaweza kutengeneza ndege za kwetu zikawa zinafanya makazi shambani humo, kumwagilia mashambani huko, kufanya patrol kwenye mbuga za wanyama. Kazi ni nyingi za ambazo inaweza kufanya hii helikopta yetu. Kwa kweli kikubwa kilichonifanya kupelekea kubadilisha rangi ya hii helikopta na kuandika maandishi haya, nimeona juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan za kutaka kufungua nchi. Na kweli nchi tunaona inafunguka sasa hivi, na nimeona fursa kweli kwenye mambo ya utalii. Nimeona kwa mfano mkoa wetu huku wa Songwe kuna vivutio vingi sana ambavyo unakuta wale wageni wetu wanaishia tu sehemu mbalimbali Arusha na mikoa mingine michache. Wanashindwa kujua kwamba mkoa wa Songwe pia au mikoa nyanda za juu kusini kuna vivutio vingi. Kwa hiyo nimeona ni vyema nikasapoti hii kazi ya Mheshimiwa Rais Kupitia The Royal Tour kwamba sasa hii kitu watu wajue kwamba mheshimiwa ana nia njema, kwa sababu tukisupport mambo kama haya ya utalii, serikali itapata fedha na sisi wabunifu pia tutapata fedha. Kwa hiyo mimi nikaona kupitia ubunifu wangu basi niweze kusupport kazi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu hapo wanapita wageni wengi, wanapita watu wa nchi nyingi. Kwa hiyo na wengi wanasimama hapa, wazungu, wa China, Wahindi, watu wote wanaokwenda nchi za kusini huko wanapita hapa, wanasimama, wanapiga picha, wanafanya nini. Kwa hiyo naamini sasa The Royal Tour itafahamika vizuri sana na nchi za karibu huko za kusini mwa Afrika.